Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha gatilio la Dyson V10, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuthibitisha kuwa tatizo linahusiana na gatilio. Unaweza kufanya hivi kwa kuangalia kama gatilio linashikilia vizuri au lina kasoro. Ukishathibitisha tatizo, hatua zifuatazo zitakusaidia kubadilisha gatilio lako kwa urahisi. Tengeneza eneo la kazi. Kwanza, hakikisha kuwa una eneo safi na salama la kufanya kazi. Tumia meza au eneo lililo na mwangaza mzuri. Zana zinazohitajika. Utahitaji zana kadhaa ili kukamilisha ukarabati huu. Zana hizi ni pamoja na screwdriver ya Phillips, pincers na sehemu mpya ya gatilio inayofaa kwa Dyson V10. Zima na ondoa betri. Kabla ya kuanza, zima Dyson V10 yako na uondoe betri. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya kazi. Fungua kifuniko cha gatilio. Tumia screwdriver ya Phillips kufungua vifungo vinavyoshikilia kifuniko cha gatilio. Hakikisha unahifadhi vifungo vyote mahali salama ili usipoteze. Ondoa gatilio la kale. Baada ya kufungua kifuniko, utakuwa na uwezo wa kuona gatilio la kale. Tumia pincers au mikono yako kuondoa gatilio. Hakikisha unakichukua kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine. Weka gatilio jipya. Chukua sehemu mpya ya gatilio na uweke kwa nafasi yake. Hakikisha inakaa vizuri na inashikilia kama ilivyokusudiwa. Funga kifuniko. Baada ya kuweka gatilio jipya, funga kifuniko kwa kutumia screwdriver. Hakikisha vifungo vyote vimefungwa vizuri ili kuzuia matatizo ya baadaye. Rejea betri na jaribu. Baada ya kumaliza, weka betri kwenye Dyson V10 yako na iwashe. Jaribu kufanya kazi na uone kama tatizo limeondolewa. Ikiwa inafanya kazi vizuri, umefanikiwa kubadilisha gatilio. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya mchakato huu peke yako, unaweza kujiandikisha kwa huduma ya kuchukua nyumbani. Wataalamu wetu wataweza kusaidia kwa gharama inayofaa. Bei ya huduma hii inategemea eneo lako na aina ya huduma unayohitaji. Mwishowe, usisahau kuingiza maelezo ya msalaba. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, unaweza kuwasiliana na huduma ya wateja ya Dyson au kutembelea tovuti yao kwa maelezo zaidi kuhusu ukarabati na bei. Kwa kutekeleza hatua hizi, unaweza kubadilisha gatilio la Dyson V10 yako kwa ufanisi na kuendelea kufurahia utendaji bora wa kifaa chako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.